Kule kuna hoteli chumba kimoja ni dola 3,000. Watanzania wengi hamjui. Lakini kuna nyumba kule, kuna hoteli nyingi, chumba kimoja dola 3,000. Na watu wanalipa kule, wanakuja na ndege wanapaki mle, wanakuja wanapumzika, wakishamaliza wanaondoka na ndege wanaenda Ulaya. Sina uhakika, Waziri wa Maliasili na Utalii, kama mnajua hizo fedha huwa mnakusanya percentage ngapi? Sina uhakika. Nataka niwaeleze ndugu zangu ukweli. Sina uhakika kama vyombo vyangu vya ulinzi na usalama vinafahamu ni mali ngapi huwa zinasafirishwa kutoka hapa. Hiyo ndiyo Tanzania. Ukiona au ukaenda kwenye eneo fulani ukakuta nyuki wa pale ni wakali sana, wanakuvamia kutaka kukuuma, ujue kuna asali. Watanzania wote wanafahamu. Ukienda mahali palipo jirani ukakuta nyuki hawakuhangaishi, ujue asali haipo. Lakini ukiona nyuki ni wakali, anza kutafuta mbinu ya kutafuta asali. Sasa eneo hili ndugu yangu ni asali kwa Watanzania. Ni asali kwa Watanzania.